Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Leo tukiendelea na Tadhkiratul Hadhramiyah, tusoma kitawanyo au kigawanyo leo cha mlango fi dhammi tabarruji, katika kutukana namna tabarruji ilivyotukanwa katika sheria. Tabarruji ni kujidhihirisha, kujiweka wazi. Walhathi, na kusongeza, ni kutilia mkazo, ala ghadhi albasari, juu ya kufumba macho. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah, waqarna, awaambia wanawake, qarna yani tulieni, kaeni, fi buyutikunna, katika majumba yenu. Mwanamke kisheria atakaniwa akae nyumbani, asiwe ni mwenye kutoka kila wakati bila ya dharura. Ikiwa hakuna dharura yoyote, basi ujue hufai kutoka ndani ya nyumba yako. Wala tabarrajna, wala msijidhihirishe, tabarruj aljahiliyati alula, kujidhihirisha kama ujahilia wa kwanza. Ni watu wa jahilia wa kwanza. Kujidhihirisha sampuli gani? Walikuwa wakitembea uchi, wakivaa nguo zisizostahili kuvaliwa na mengineo. Wa aqimna salata, na musimamishe sala. Wa atina zakata, na mutoe zaka. Wa ati'na Allah wa rasulahu, mumtii Allah na mtume wake. Hayo mambo ndio mambo ambayo kwamba takriban qarna fi buyutikunna la kwanza, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyah alula la pili, wa aqimna as-salata la tatu, wa atina zakata la nne, wa ati'na Allah wa rasulahu. Mambo matano hayo. Kwenye hii aya tupata mambo matano ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawataka wanawake wawe watakuwa nayo. Katika sehemu nyingine kukasemwa na Mwenyezi Mungu, wa qul, sema Muhammad, lilmu'minati, kuambia wanawake waumini, yaghdhudna, wafumbe, min absarihinna, kutokamana na macho yao. Maana yake wasiangalie yaloharamishwa, wasiangalie sehemu ambazo hazitakaniwi wao waangalie, kama mfano mabarabarani na kwingineo. Mtume sallallahu alaihi wa sallama aliwaambia masahaba, ikiwa mtaketi mabarabarani njiani, basi fa'atu tariqa haqqaha, ipeni barabara haki yake. Mtume akauliza haki ya masahaba, akamuuliza haki yake ni nini? Akamwambia kwamba haki yake ni kumtaja Mungu na haki yake ni kutoangalia yasiyoharamishwa. Kwa wanawake, baada ya kwamba wameamrishwa wanaume kwamba qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, pia wakaambiwa wanawake, waambie wanawake pia wafumbe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi chupi yao, ni msijiweke uchi, msiende kuzini na mengineo. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe hawa wanawake waumini mapambo yao. Ujipambe kisha ujiweke wazi, mvaa nguo za kubana nini nini na mambo kama haya. Illa ma dhahara minha, illa kile ambacho kwamba kimedhihiri. Na hii hapa inaonyesha kwamba ni uso na vitanga viwili, ndio wanazuoni walivyopendelea. Waliyadhribna bikhumurihinna, na wapige. Hapo imekuja bimaana kuachilia ama washushe, bikhumurihinna, miswani yao au mitandio yao. Khumurun ni jamu ya khimarun. Ala juyubihinna, juu ya vifua vyao, yani ushushe mitandio kuanzia juyub ni mahali sadri hapa, kuanzia kichwani mpaka kwenye kifua, ujistiri hizi eneo hizi ujistiri zaidi. Pamoja na kwa hii aya hapa imeleta ikhtilaf sana baina ya wanazuoni, baina kwamba je, ninja katika sheria ni lazima au si lazima, lakini mahali al-ikhtilaf ni katika hiki kipande cha aya, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, kwamba haikutajwa kustiri uso kwa ninja. Lakini walikuwa wanawake zamani wa sahaba ilikuwa hawavai ninja, mtu anatoka tu hivi hivi, na alikuwa na ile mitandio ya kawaida anavaa kwa nyuma hivi, mtu anavaa mtandio kisha ule mtandio anauachilia nyuma. Baada ya kushuka hii aya ndio wakaanza kuvaa zile niqab na zile ninja ambazo kwamba zitashuka mpaka chini. Wala yubdina zinatahunna, Wala wasidhihirishe mapambo yao illa libuulatihinna, illa kwa waume wao. Pambo lako ukiwa na mume wako jipambe utakavyo, ukiwa na mume wako kaa utakavyo, lakini mapambo yale ambayo kwamba ndio unafaa kumuonesha mume wako, hufai kumuonesha asiyekuwa mume wako. Al-aya. Yajibu, yapasa, alaikunna, julenu, ma'shara nisai, enyi komanyiko la wanawake ama mkusanyiko wa wanawake, antamtathilna, mufuate, kalam Allahi, maneno ya Allah jalla wa ala, aliyetukuka na aliyekalia juu. Fa innahu, kwani yeye Mungu, yakulu, anena, waqarna, tulieni, fi buyutikunna, bimaana apendelea lazimna, lazimianeni, buyutakunna, majumba yenu. Fa inna izza almar'ati, kwani ushindi wa mwanamke, wa sharafaha, na utukufu wake, mulazamatuha maskanaha, ni kulazimiana kwake na nyumba yake. Ukitaka sharafu ya mwanamke na utukufu wa mwanamke na kujua huu mwanamke bora, basi ni yule mwanamke ambaye kwamba anakaa nyumbani kwake. Walidha, na kwa sababu hii, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, laysa lilmar'ati nasibun fil khuruji, mwanamke hana fungu katika kutoka, illa muttarra, illa akiwa ni mwenye kusongeka. Kwa mwanamke hufai, huna sababu yoyote ya kutokea nyumbani illa ukiwa ni muttarra, umefiliwa, waenda kuzika, umealikwa mahali kwa ruhusa, waenda kumwangalia mzazi wako ni mgonjwa, hiyo vitu kama ittirar. Lakini siku hizi imekuwa mtu hasikii raha mpaka atoke aende kwa jirani, aende akamsalimie huyu, akatafute maneno kwa huyu, akatafute maneno kwa huyu, ujue kwamba ni haramu. Walaysa laha nasibun fi tariqi, na mwanamke hana fungu katika njia, yani njia nzima mwanamke hana fungu nalo, illa alhawashi, illa pambizoni. Kwa maana mwanamke hafai kuingia barabara ambapo kwamba wanaume ni wengi wamekaa ndani yake katika barabara, na wewe ndio upite. Yani jiepushe, tafuta hashia za njia ndio upite sehemu ambapo kwamba hakuna wanaume vitotoroni, upite sehemu ambapo kwamba ni hapa hakuna mkusanyiko mwingi upite. Na hata ukaona mahali huna njia isipokuwa ni pale na mkusanyiko ni mwingi, basi jaribu kuepuka kwa mbali ule mkusanyiko ili usikudhuru katika heshima yako. Rawahu at-Tabarani fi al-Kabir. Thumma qala ta'ala, kisha amesema Mwenyezi Mungu, wala tabarrajna, msijidhihirishe tabarruj al-jahiliya fil ula. Al-jahiliya ni kina nani? Jahiliya ni ahli al-kufr min qabl al-islam, makafiri waliokuwa kabla Uislamu. Waqad nahakunna Allah, na hakika amewakataza nini Mwenyezi Mungu, an tashabbuhi bihim, kujifananisha nao, sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Fala takunna, basi musiwe ni wanawake, fi i'radhin, katika kupanyongo, an adabi hadhihi al-aya, na adabu ya hii aya. Hivi aya ilivyowafundisha msiipe maungo na muifuate. Kaifa tastahsinu almuslimatu, vipi atazifanyisha nzuri mwanamke libasa na ghaira libasi almu'minati salihat, mavazi yasiokuwa mavazi ya waumini wema. Waislamu sisi tuna nguo njema, tuna nguo za heshima, lakini utapata mtu haridhiki na nguo za Kiislamu na mavazi ya kustiri, ataenda moyo wake upondokee kupenda nguo za wazungu, nguo ambazo kwamba si za Kiislamu. Wana wasichana siku hizi, wanawake mpaka watu wazima, mtu hasikii raha mpaka avae jeans, avae t-shirt, avae nguo za kumbana, avae kadha, avae kadha, na ambapo kwamba tayari hata yeye mwenyewe akijiangalia anapovaa nguo ya Kiislamu mandhara anayojiona, na anapovaa nguo ambazo kwamba hazimstahili mandhara ambayo kwamba atajiona. Lakini shetani wamefumba macho yao, wakawa sasa wao hata wakavaa kujistiri kiasi gani wa hawajitambui, wajiona sijapendeza. Akivaa vile shetani yuwampambia lile, akajiona kwamba yeye amependeza zaidi. Wa kaifa yamilu qalbuha, vipi moyo wa mwanamke utapondokea, ila ma tastamiluhu nisa'ul ifranji, kwenda kutumia kitu ambacho kwamba wanachokitumia wanawake wa kizungu. Yani nguo za kizungu siku hizi, nguo anovaa mwimbaji, nguo anavaa hata kwa Muislamu ndio inakuvutia zaidi. Namna gani wa Muislamu? Wa ashbahuhunna, na mifano yao, fi libasi, katika mavazi, walhuliyi, na mapambo. Utamwona mwanamke vile alivyojipamba katika mavazi. Wama lakunna, na hamukuwa na nyinyi, takhrujna, mwatoka, safirati alwujuhi, yani wama lakunna, muna nini nyinyi, Takhrujna, matoka, safirati alwujuh, yenye kufungua wazi nyuso zenu, mko uchi nyuso, ghaira muhtashimatin, msokuwa na heshima. Jambo gani lililofanya Waislamu, wanawake wetu wa Kiislamu watatoka na kuzurura mabarabarani bila ya heshima yoyote? Ama sami'tunna, hivi hamkusikia qaulahu, neno lake Mwenyezi Mungu jalla aliyetukuka, wa ala, na aliyekalia juu, au jalla dhikruhu, lilotukuka utajo wake, aliposema ya ayuha nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul li azwajika, waambie wanawake wako, wake wako, wa banatika, na mabanati zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa waumini. Waambie nini? Kitu gani ambacho kwa Mwenyezi Mungu amempa kama message mtume au kama ujumbe awafikishie wanawake hawa ambao kama ni wake zake na mabinti zake na nisaul mu'minin? Ambia yudnina alayhinna min jalabibihinna, watiririshe na washushe juu lao, yani wawazimu wavae, min jalabibihinna, kutokamana na majilbabu yao, nguo zao, nguo mzito zile, mashuga, jilbab na mengineyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhalika, hilo, adna, ni duni zaidi, an yu'rafna, kujulikana. Linalotakaniwa kubwa unapotembea barabarani usijulikaniwe wewe ni nani, fala yuudhaina, wasiudhiwe. Lakini ikiwa utavaa vibaya, hujavaa, hujajistiri, umejipamba, umejipodoa, umejifanya kila kitu, umejitia manuketo, kisha utoke barabarani, wanaume waanze kukuudhi na kukusema, na ndilo unalolitaka, kisha uanze kusema kwamba wanaume siku hizi hawana adabu, watoto wameharibika, nini kadhaa kadhaa. Kumbe uliyeharibika ni wewe na uliosababisha yote yale ni wewe. Fala yuudhaina, wasiudhiwe. Mwanamke Mwenyezi Mungu amempa stara kubwa na anataka ajiheshimu, hataki mwanamke audhiwe katika Uislamu. Wa kana Allahu, na wewe Mwenyezi Mungu, ghafuran, ni mwingi wa kusamehe, rahiman, ni mwingi wa rehma. Insha Allah leo tutakoma hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.